Kaka, mimi huyo dem nimegombana nayo, alafu sababu yenyewe mwanangu huwezi. Yaani umesikia?
Ya macho.
Dem tabia yake kumbe kila mwanaume akienda pale anampa mswaki huo huo mmoja. Sasa na mimi jana nimeenda, kumbe nimepewa na mimi mswaki huo huo. Yaani dem kumbe lengo lake ni kukomesha wanaume. Tunatumia mswaki mmoja mwanangu wote.
Hapa tushaingia cha kike, sielewi chakula. Oe. Mzee.
Wote yani nakwambia sio kuna mshikaji mwingine.
Kaka, kata simu, sielewi hapa tushajichanganya chakula changu sielewi kiko wapi. Masahani yanafanana haya kama mapacha eh.
Ngoja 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 nakupigia.
Cheki. Sijui hata tunafanyaje hapa.
Haya. Vipi babu?
Tushajichanganya.
Hapo umechanganya nini sasa?
Chakula changu sijui kiko wapi, yaani masahani cheki yalivyo.
Sasa hapo umechanganya sahani au chakula, yani nashindwa kuelewa.
Jamani, huoni sahani zinafanana jamani, huoni sahani.
Sasa si utofautishe hata chakula kama sahani zinakuchanganya.
Sasa jamani ningekuwa natofautisha. Basi hebu ngoja nile chochote. Ngoja tu nile chochote. Kwa sababu tushajichanganya tunafanyaje? Basi chukua chochote, wewe chukua chochote, mimi nichukue chochote, kila mtu ale basi.
Hebu wewe chukua chochote. Chukua chochote.
Mimi cha karibu tu.
Chukua chochote hii. Chukua chochote.
Sasa unachaguaje mtu unaangalia?
Hata si hatujachagua.
Basi mimi ngoja nichague huku nimegeuka nyuma hivi sione. Sawa? Si hivi sione.
Sasa uone una
Sasa jamani, si tumesema nachukua chochote.
Jamani, hivi vyakula vyote si viko sawa? Vyote si viko sawa vinakuchanganya? Chukua hiko.
Jamani, sasa nachukuaje hichi sinakuwa kama nimejichagulia nimesemeje?
Ndio nimesemaje, vyote viko sawa. Chukua kula hiki.
Haya masahani ndugu yangu yanachanganya. Wewe ziangalie hizi sahani. Hivi utajueje yako ipi hapa? Hivi hata kama wewe vaa viatu vyangu unajua yako iko wapi? Tuseme tu
Haya, nimewahi yangu hii hapa.
sasa basi.
Haya, ngoja tunarudia tena. Haya, nimewahi tena yangu hii hapa.
Mwacha ujinga bwana na wewe. Hivi ulo utakupeleka wapi? Wewe weka hapa sahani mtu kama chakula sio.
Hivi ngoja, ushawahi fanyiwa ukatili wowote?
Jamani, kula, tule, tuache tu mambo ya nani.
Sasa suule vyakula vyote si sawa, kula hiki.
Sasa sawa jamani.
Si vyote sawa?
Hivi uone kweli sahani zinavyochanganya? Hii si nyeupe.
Fananisha na chakula sasa, sahani imetosha.
Jamani, mimi nitaonekana mlafi lakini sikiliza ndugu yangu, sawa? Tuache, acha mimi niwe nimepoteza. Sawa? Wewe kula, acha nipoteze mimi.
Sasa kama unapotezaga nyama nyingi hivyo,
Kama umelizia mimi nile.
weka, ndo nasema weka hizo nyama mdomoni.
Ndio nasema kama umelizia mimi nile.
Ndo nakwambieje, issue sio iko chakula si ndo chako umechanganya. Changanya hiki.
Kula chakula chako. Wewe kula kwanza hichi chakula chako.
Mimi ndo maana chakula changu sikiliza.
Kula kwa amani, yani nione kama tuko peace.
Ndo nasema chakula changu mimi kilikuwepo hapa.
Si ndio hichi jamani, ngoja tusogeze basi distance hiyo.
Ndo nakwambieje, ukitaka kujua watu wakorofi kiasi gani, kula iko chakula.
Mimi acha ni Chadi, hivi sahani hazijafanana hizi.
Mimi hapo siongei tena.
Basi kula chakula chako ili nijue kama una amani, yani nijue kwamba bwana huyu mtu ana amani, ameshakula chakula chake, mimi niendelee kula chakula changu.
Nikwambieje, mimi hapo nimeshasema mimi hapo siongei tena.
Basi bana. Basi kama kina sumu potelea mbali, acha nijiue. Sasa nitafanyaje?
Wewe kutoka. Leta nyama hiyo. Leta nyama, leta. Usitaki kunifanya mimi mtoto mdogo, nitakuharibu sasa hivi mzee.
Sasa mikwala ya nini?
Sikupi mikwala, nakupa maelekezo.
Aya, kosa la nani jamani? Kosa la nani?
Hebu toka hapo. Chakula chako hiki.
Sasa hichi chako.
Wewe umekuja na sahani gani hapa?
Jamani. Sasa kosa la nani? Sisi wote hatuna makosa. Chakula chenyewe kimejichanganya.
Nani amechanganya hapa chakula?
Sahani zenyewe
Wewe unashindwa kutumia hata akili ya kawaida ukajua chakula chako ni kipi hapa.
jamani, sahani sisi zinafanana hizi. Mimi haya natoa wapi hiyo nguvu?
Chakula kinafanana, sahani inafanana, chakula kinafanana.
Sahani zina.
Chakula kinafanana.
Jamani, tutabishana mpaka.
Chakula kinafanana, sahani ndio zinafanana zote, zimenunuliwa sehemu moja, home market, supermarket, Mbezi, Afrikana, si ndio?
Sasa tofauti ni nini? Tofauti ni nini? Na wewe umenunua huko huko.
Huko huko ndo nimenunua, ndo nasema si zinafanana zote.
Iko wapi?
Siko Mbezi Afrikana.
Ah, unajifanya umepatia.
Si ndio? Sasa nimepatia nini?
Unajifanya umepatia, unajifanya unaivizia.
Wewe huo utoto peleka huko kafanye na watoto wenzio huko.
Ngoja, haya, home market, supermarket, ukiachana na vyombo ambavyo ni hizi sahani, wanauza nini?
Wanauza mavitu kibao, wanauza mafriji, wanauza mafenicha, wanauza vyombo, wanauza kuna bidhaa karibia 50,000 pale. Sasa jifanye chizi hivyo hivyo. Chukua kinani kinini kifriji chako kile cha ngapi, nenda kaweke pale kachanganye, uchukue friji kubwa.
Chadi, wewe ni mtu mzima, sawa?
Huu mkono achia na punja huu.
Basi nashika nyama.
Toka.
Kwa hiyo tunakuja kulia huko.
Njoo nikupige ulie.
Ah, Suma, afadhali umepiga mwanangu. Unajua nilikuwa najiuliza kuna mchongo huu nakusimulieje? Alafu kama umeota umepiga. Mwanangu, unajua nani Side waifu wake sasa. Nikashangaa mbona Shemu kama analeta, ni kama ananiletea hivi. Mimi nikaona sio kesi, nikawa nimepita naye mwanangu. Sasa we Side umetumia simu ya Suma?
Kwisha wewe, kwisha kabisa.
Kwisha mimi potelea pote,
Ah, unasikia kiongozi?
Kufa bahari ya maji.
kufa mbali punda milia.
No, nisikilize mimi, ni mfupa umete ni nisikilize, yani mdomo hauna ulimi. Naomba nisikilize basi kwanza. Nasema ni ulimi hauna mfupa mkuu, nimeteleza wa haki mbele. Side, siwezi fanya hivyo ndugu yangu. Mimi niongee kama nilivyoongea. Mi nilichosema ni hivi, nisikize kwa makini, yani sijaongelea huko kwenye kupita na wife. Nilichokuwa nasema ni hivi, ni ulimi tu ndo umeteleza. Nilikuwa nasema wife wa Side, nikawa namwambia Suma, wife wa Side kuna fursa yeye anaweza akapita nayo.
This man.
Fursa gani? Ndo hicho sasa, ndo hicho nilichokuwa nataka uongee, yani uspanic chochote. Fursa iko hivi, nisikilize. So unajua saizi watu wanaenda sana China. Sasa saizi haina haja ya kwenda China. Saizi wa China wamejisogeza hapa hapa Bongo. Kiwanda kiko Tanzania, mtu anaweza akafunga mzigo wa viatu hapa hapa Tanzania, akachukua zake viatu akaviuza hapa hapa Tanzania. Ni jumla rejareja, ni wewe uwe mfanyabiashara mkubwa, uwe mfanyabiashara mdogo, Kariakoo pia wapo pale, umenielewa? Mawasiliano nampa, yani ni mawasiliano nampa, yani yeye ni ishu ya kwamba anaenda na bajeti yake, viatu ninavyokuambia vya aina zote, vya watoto wa kike, sijui sio mimi kupita na mke. Nisikilize basi Side, nasema yeye ndo apite na hiyo fursa. Wanaitwa Tong Yong TY, ninavyokuambia hao bei sasa, ndugu wangu, ni kama wanatupa, ndo apite na fursa, sio mimi nipite. Siwezi kupita na shemeji kaka. Sasa tukutane tuongee nini na tushaongea kwenye simu? Tuongee? Hatuwezi kuongea bwana, mimi tushaongea kwenye simu Side. Hatuwezi tuonane ya nini? Tushaongea kwenye simu mkuu.